Al Kheri Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Juma Nchia, ni mratibu wa TAMPRO Branches, lakini pia mimi natoka Mtwara, ni mratibu wa pia wa TAMPRO kule Mtwara. Nimekuja hapa pamoja na katibu wa TAMPRO Mtwara kwa ajili ya kuja kuwakilisha. Kwa kweli tunapongeza sana juhudi kubwa zimefanyika katika maandalizi ya mkutano mzuri ambao umeweza kuisha siku ya leo jioni, na zaidi tuwe pongezi kwa viongozi wa jumuiya na taasisi mbalimbali za Kiislamu, taasisi zaidi ya 15 ambazo zimeshiriki katika mkutano. Hili ni jambo zuri linaloweza kuweka viongozi pamoja na kuweza kufanya mambo kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Lakini pia tumefanya kikao cha matawi ya TAMPRO yaliyokuja hapa katika mkutano, ikiwepo tawi la Mtwara, ikiwepo tawi la Morogoro, tawi la Dodoma, tawi la Ruvuma pamoja na maeneo mengine. Lakini kikubwa mimi kama mratibu wa matawi nitoe fursa hii kuhamasisha Waislamu wasomi waliopo katika mikoa mbalimbali. Dini yetu imetutaka kuwa kitu kimoja, watasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, mshikamane na kamba Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Sisi kama Waislamu wasomi, basi TAMPRO ndio kamba ambayo inaweza kuunganisha, tukishika pamoja tukafika katika kusimama kuwa pamoja katika Uislamu. Tunatambua kwamba sasa hivi Waislamu wako wengi, wamesoma, wako sehemu mbalimbali, lakini pia tumekuwa tayari tupo katika majukumu. Sasa huu ndio wakati wa Waislamu kuwa wameunganishwa pamoja kwa ajili ya kusaidia jamii. Lengo la TAMPRO ni kusaidia jamii ya Kiislamu na taifa kwa ujumla, lakini tukiwa pamoja tutaweza kufanya mambo mengi sana. Sasa hivi tuna neema hii ya teknolojia kama tulivyoona hapa katika mkutano, tumeweza kuona mwenyekiti wa diaspora akiwa Denmark, Brother Karufia ameweza kutoa salamu za diaspora, lakini tumekuja kusikiza ripoti ya diaspora imetolewa na Brother Ahmad Juma ambaye yeye yuko Dubai. Sasa ukitazama unaona sisi tuliopo katika mikoa mbalimbali tuna nafasi nzuri kupitia teknolojia hii. Tuna mambo ya WhatsApp sasa hivi, tunaweza tukawa katika mkoa, tuko wilaya mbalimbali au tuko sehemu fulani kikazi, lakini kupitia groups ya WhatsApp tukaunganishwa tukawa kitu kimoja, na baadaye tukaenda tukapatikana kuwa memba, na hivyo jumuiya ikaenda. Ndugu yangu katika Uislamu, usisubiri mpaka uje ustaafu. Yaani wakati wewe umetumikia serikali, umetumikia chama, umetumikia kampuni na shirika, umeshachoka, umeachiwa siku zako sasa kwa ajili ya kufa, hizo sasa wewe ndio unataka uzitumie kwa ajili ya dini. Matokeo yake unakwenda kuleta migogoro tu. Yaani umri wako wote na elimu yako umeitumia katika jambo lingine, mpaka imefika mahala imekuwa hauhitajiki tena elimu yako katika ile eneo. Haihitajiki katika serikali, haihitajiki katika chama, haihitajiki katika shirika, haihitajiki katika kampuni. Sasa wakati wewe ndio unataka uanze kutumikia Uislamu, kitakachotokea unakuja kuleta migogoro. TAMPRO ipo kwa ajili ya kuactivate wewe Muislamu msomi pamoja na wengine kuutumikia Uislamu wao wakati huu ambao bado una nguvu, kwa sababu hujui wewe utakuja hatima yako itakuja kuwa ni aina gani. Kwa hiyo tuwashauri huko mikoani, fike mahala Waislamu muone aibu kwamba nyie mko hapo afu TAMPRO haipo. TAMPRO haitoki China, iletwi kwa container. Ni ninyi Waislamu mliopo hapo mna jukumu la kujiorganize. Mkisha jiorganize mnaanza kufanya shughuli zenu pale. Sisi kama waratibu tutawasaidia kuhakikisha kwamba mnakuwa kitu kimoja huko katika mkoa wenu. Wakati fulani kuna Waislamu anasema TAMPRO bana ilikuwepo hapa sijui ikawaje na nini, mambo yenyewe Waislamu bana ya kukatisha tamaa, mimi nimeamua bora nikae tu hivi hivi. Wewe utakuwa hujui historia ya Uislamu. Mtume swalla salama katika historia tunayosoma juu ya Uislamu hatufundishwi kuyajua tu yale matukio ya machungu ili tuumie. Yatufunze katika hizi harakati zetu, kuna kupanda, kuna kushuka. Mtume swalla salama kuanzia ile mwaka 600 ile na 10 ameanza kutangaza Uislamu pale Maka. Ametumia miaka 13. Hakukuwa na mafanikio. Mtume swalla salama ametoka akaenda Madina mwaka 622. Lakini ajabu ya Maulana, ile ile siku ya tarehe 13 ile ya Septemba mwaka 622 aliyosifika pale alasiri Jumatatu, hapo hapo Uislamu ukasimama na Uislamu ukaenea robo tatu ya ulimwengu na ukadumu zaidi ya miaka 400. Lakini Mtume swalla salama kutoka pale akaanza tena juhudi za kwenda kusimamisha Uislamu Maka. Tunakumbuka ile mwaka 628 amefika pale Hudaibia anakutana na kikwazo.
Yaani huku Maka, Madina Uislamu umeshasimama, lakini anatoka na umma wa Kiislamu wanakwenda kusimamisha Uislamu na kufanya ibada Maka, wanafika Madina, wanakutana, wanafika Hudaibia, wanakutana na kikwazo, wanarudi nyuma, wanaenda kujipanga upya, wanaweka makubaliano na makafiri, wanakubaliana. Mtume sasa anarudi nyuma na jeshi lake, lakini baada ya muda haijachukua muda mrefu tena, baada ya Hudaibia Uislamu ukaja kusimama Maka pasi na kumwaga damu kwa namna iliyokuwa bora kabisa na nyepesi. Lakini haya yametokea ni baada ya changamoto ambazo Mtume swalla na watu wake walizimili huko nyuma, na hivyo basi Uislamu ukawa umeweza kusimama pale. Sasa baada ya Mtume swalla kuondoka mwaka 632 Uislamu ulikuwa hujafika sehemu kubwa ya dunia. Hii inaonyesha kwamba changamoto bado zilikuwepo, na wakati ule Mtume swalla mwenyewe aliandika barua kwenda kwa wafalme karibu dunia nzima, lakini bado Uislamu hakukubalika. Lakini ameondoka Mtume swalla, waliobaki wamefanya juhudi mwaka na mwaka mpaka Uislamu ikawa ni dola ya Kiislamu robo tatu ya dunia na iliyodumu kwa zaidi ya miaka 400. Na leo historia iko wazi, tunaona kule Uturuki, tunaona kule Spain, tunaona Kilwa, tunaona kila sehemu. Sasa haya yote yatufundishe, hakuna haja ya kukata tamaa kwamba huko nyuma TAMPRO ilikuwepo baadaye kasinzia sijui kaeje na nini. Hiyo ndio sira ya Uislamu. Kwa hiyo niwaombe wasomi wa Uislamu tujitahidi kujiorganize, kujiunga katika maeneo yetu, tuwaite wenzetu, tukusanyike, tufanye vikao, tufanye mikutano ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuleta mapinduzi katika dini yetu. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru, tuwatakie kila la heri mikoa ambayo tayari imekwisha fungua matawi ya TAMPRO na wanakwenda vizuri, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Na ile mikoa ambayo bado inasuasua, inahangaika, sisi tutakuja katika hiyo mikoa tuwasaidie mpaka tuhakikishe wasomi wa Kiislamu wapo kitu kimoja, wanatumia fursa zao kwa ajili ya kusaidia Uislamu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.